Mimi naitwa Lilian Mkusa na ninafanya kazi na CARE WWF Alliance kama mratibu wa vikundi vya kuweka na kukopa, masuala ya fedha pamoja na uwekezaji wa pamoja. Huu mradi unafanyika kwenye wilaya mbili, wilaya ya Mufindi pamoja na wilaya ya Iringa, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaboresha kipato cha kaya, lakini pia kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa chakula kwenye ngazi ya kaya, wakati huo huo tukiendelea kutunza mazingira.
WWF Tanzania na Care Alliance ni mashirika ambayo yote malengo yao ni moja, kuwa na mazingira rafiki, lakini kuhakikisha kwamba maisha ya watu yanaboreshwa. Tunataka tuhakikishe kwamba inapofika mwaka 2030 dunia nzima ikijumuisha kijiji cha Ugenza na vijiji vingine panakuwa ni mahali pazuri pa kuishi wanadamu na viumbe. Kwa hiyo kampeni kubwa na lengo letu kubwa tunaloliangalia miaka zaidi ya 8 ijayo, lengo ni huo, kufikia malengo hayo ya kuhakikisha kwamba tunayatunza mazingira ili na mazingira yatutunze.
Mpaka sasa mradi huu umeweza kuunda vikundi vipatavyo 114 ambavyo vina wanachama wasiopungua 2000, na katika wanachama hao tumefikia kaya karibu 1857, na kwenye kaya hizo 36% wakuu wa kaya hizo ni wanawake, lakini pia katika wanachama hao 2000 68% ni wanawake.
Naitwa Atanaso Paulo Mjingi, natokea kijiji cha Ukelemi, niko katika kikundi cha Muungano. Kikundi chetu ni cha kuweka na kukopa. Shukuru sana shirika hili la CARE na WWF kwa kutuanzishia mradi huu. Faidika kwa kukopa na kununua nguruwe kwa biashara, na mpaka sasa na nguruwe watano. Napenda kuhamasisha akina mama wenzangu wajiunge katika vikundi ili waendelee vizuri maisha.
Mradi huu umepata mafanikio haya makubwa kwa sababu tumekuwa na ukaribu wa kutosha pamoja na halmashauri ambazo tunafanya nazo kazi, lakini pia umepokelewa kwa mikono miwili kwa sababu ya teknolojia mbalimbali ambazo kiukweli zimerahisisha mambo mengi sana kwenye masuala ya kijamii. Vikundi hivi vya kuweka na kukopa ambavyo tunaviendesha vinaendeshwa kidijitali kwa kutumia mfumo wa Chomoka, na mfumo huu wa Chomoka kwa kiasi kikubwa umeboresha utunzaji wa kumbukumbu kwenye vikundi, lakini pia umewasaidia sana wanachama kuelewa wapi wanakwenda, wapi walipotoka na wapi wanakwenda. Kwa hiyo imeboresha masuala ya upotevu wa fedha kwenye vikundi kupotea kabisa. Sasa hivi watu wana amani na fedha zao kwa sababu wanajua kwamba wanaweka na mwisho wa siku wanakuja kuvuna kile zaidi ya kile ambacho wamekiweka.
Ufadhili tumeweza kuunda vikundi vya kuweka na kukopa. Tunaendelea kukopeshana kwa kutumia mfumo wa digital wa Chomoka.
WWF Alliance inafanya pia masuala ya kilimo, ambapo pia kwenye sehemu ya vikundi tuna vikundi ambavyo vinasaidia kwenye masuala ya kilimo. Tuna vikundi 28 kwa maana ya FFPS, na hivi vikundi 28 vinatusaidia kwenye kutunza mashamba darasa. Pamoja na kutunza, vinajifunza teknolojia mbalimbali ambazo wanapeleka pia kwa wenzao kwenye kaya nyingine ambao hata sio wanachama wa hivi vikundi vya kuweka na kukopa. Lakini pia WWF Alliance kwenye sehemu ya mazingira ina vikundi vya mazingira. Tuna vikundi vya mazingira 24 ambavyo pia vinaweka na kukopa, wakati huo huo vinatunza mazingira.
Mimi Tabita Mabibi Kaboneke, najishughulisha na kushona na nina duka na nauza mahitaji ya nyumbani. Wakati shirika hili halijaja nilikuwa sina mwelekeo, lakini wakati limefika ndo nimefungua biashara, nimejenga nyumba ambayo sijamaliza bado kuwekea milango na kupiga lipu. Kikundi chetu kinaitwa kikundi cha Amani. Tunajishughulisha na mashamba darasa na tunaweka hisa pamoja na kukopa. Nahamasisha hata wenzangu ambao hawajajiunga waje wajiunge ili waone haya manufaa ambayo tunafaidika.
Tuko kwenye sehemu ya uwekezaji wa pamoja. Tuna vikundi vichache ambavyo tayari vimeshaanza kufanya masuala ya uwekezaji wa pamoja, lakini bila hata kufundishwa, bila hata kuwa na masomo maalum, tayari vimejiongeza. Kwa hiyo ni kama sisi tumekuwa nyuma kidogo kuliko wao. Wao wameshaenda mbele zaidi yetu. Tuna vikundi viwili ambavyo tayari vinafanya masuala ya uwekezaji wa pamoja. Kikundi kimoja cha Tuinuane kutoka kijiji cha Ibumila kimewekeza kwenye parachichi, lakini lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanajenga ukumbi mkubwa wa mikutano, wa harusi, sherehe mbalimbali pale kijijini, watakodisha na fedha itakayokuwa inapatikana basi itaendelea kuboresha na kunyanyua kikundi.
Kwa majina ninaitwa Mary Peter Mgomapayo, mwenyekiti wa kikundi cha Tuinuane Ibumila, kata ya Mgama, wilaya ya Iringa DC. Kikundi chetu kinajishughulisha na uwekezaji wa pamoja. Tunafanya shughuli za kuatika miche ya parachichi kwa ajili ya kujiingizia kipato chetu kama kikundi. Faida tulizopata, kwanza, mwanzo tulikuwa tuna elimu yoyote kuhusiana na uatikaji wa miche ya parachichi, lakini baada ya kuja shirika la CARE na WWF tumepata mwalimu wa kutufundisha namna ya kufanyia draft na namna ya kuitunza hii miche mpaka tutakavyouza. Kwenye kuweka na kukopa, nimefaidika kwenye mikopo kwa sababu imeniwezesha nikakopa, nikaweza kujimudu kwa mahitaji yangu madogo mimi pamoja na familia yangu, kama vile kupeleka ada ya mtoto shule. Nawaambia watu wengine wajiunge na vikundi kwa sababu kwenye vikundi kuna faida nyingi. Mojawapo ni kama hii ya kuanzisha miradi ya pamoja ya uwekezaji, lakini pia sisi tumepata faida nyingine kwa sababu CARE wametusaidia kutuletea mfumo wa Chomoka ambao unatuwezesha kutunza kumbukumbu zetu. Inatusaidia, tunaweza tukapoteza nyaraka zetu za karatasi au tukaunguliwa, ila kwa mfumo huo wa Chomoka hata kama taarifa zikipotea bado mfumo utaturudishia taarifa zetu.
Lakini tuna kikundi kingine cha Amani kipo Kelemi wilaya ya Mufindi, chenye kimewekeza kwenye shule ya watoto. Lengo lao ni kuboresha elimu pale kijijini, lakini pia wakati huo huo kuongeza kipato cha wanachama ndani ya kikundi.
Naitwa Odeta Adam Kiringe, nipo katika kikundi cha vijana wenzangu, tunajishughulisha na uwekezaji wa pamoja tukiwa tumesimamiwa na CARE WWF. Nimenufaika na mkopo, shukuru Mungu mpaka nimeweza kuchukua hawa kuku. Nilichukua vifaranga 100, mpaka sasa wapo tayari kwa ajili ya kuuzwa. Nashukuru CARE WWF kwa kutuinua kwa mawazo na kwa kutupatia elimu hii mpaka tumefikia kiwango hiki. Vijana kiukweli tuko vizuri.
Tunashukuru sana halmashauri zote mbili kwa sababu zimekuwa bega na kwa bega na mradi na zimetusaidia mpaka sasa tumeweza kupata vikundi vitatu vimepata mkopo kutoka halmashauri, kikundi kimoja kutoka halmashauri ya wilaya ya Iringa, lakini vikundi viwili kutoka halmashauri ya wilaya ya Mufindi, jumla ya milioni 33. Na wametoa mikopo hii kwa sababu wana imani na mfumo wa Chomoka. Vikundi vyote tunaweza kutrack expenditures na kuona matumizi yao ya fedha. Kwa hiyo wana amani na wana uhakika kwamba vikundi vinaweza kufanya marejesho. Tuko kwenye mchakato wa kuunda vikundi zaidi vya vijana na wanawake, na mpaka sasa halmashauri ya wilaya ya Iringa imeshaingiza vikundi 7 vya wanawake katika msimu ujao wa utoaji wa mikopo. Tuna uhakika jinsi siku zinavyozidi kwenda tutaendelea kutoa mikopo mingi, kupata mikopo mingi kutoka halmashauri na hatimaye baadaye kwa ujumla kuunganisha vikundi na taasisi mbalimbali za kifedha.